Bunge la Mwananchi. Nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi. Nguvu mashinani. Members of the Fourth Estate, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, we are gathered here this afternoon to make a press statement in regard to what the Director of National Intelligence Service said when he appeared before the Parliamentary Finance Committee. So we are here as Bunge la Mwananchi because that issue is very sensitive and it's very alarming. We are here as National Bunge la Mwananchi because it concerns our national security, which is a very sensitive sector in this country. So as Bunge la Mwananchi, under the office of the national chairman, Lawrence Oyugi, we are here to register our voices on the same issue so that we can call upon the parliament to allocate more resources to the national security sector. So I'm here with the leadership of Bunge la Mwananchi. I have the national chairman of Bunge la Mwananchi, Lawrence Oyugi, here, who will speak. I have the Attorney General, Comrade Bush, who will read our formal statement. And I have James Okumu here, and Comrade Julius Okot, and other leaders who will speak on that issue. So welcome. I now invite the Attorney General, Comrade Bush, to read our formal statement. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Thank you very much. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
My name is Comrade Bush. I am the Attorney General of Bunge la Mwananchi, and we want to thank the media for coming to cover this very important press statement that we want to release under the office of the chairperson of Bunge la Mwananchi, activist Lawrence Oyugi. As you all know, ladies and gentlemen, as conceptualized in Article 248, national security is the responsibility of every Kenyan. And Bunge la Mwananchi, as the foremost social justice movement in Kenya, is in the front line to advocate for a secure nation. So the subject of the press conference today is support of additional budgetary allocation to the agencies within the security sector. That is National Intelligence Service, National Police Service, and Kenya Defence Forces. We would like to affirm our unequivocal support for the proposition advanced by the NIS boss, Noordin Haji, during budgetary policy statement deliberations before the National Assembly, seeking additional budgetary allocation to the security organs for the financial year 2025 and 2026. The additional allocation to our security sector is imperative and inevitable if we are to address the severe personnel shortage and necessary to enhance the technical, operational, and strategic capabilities of our security system. The emerging security threats that we face as a country, especially the porous borders with destabilized and conflict-hit neighbors, require well-trained force that is armed with modern weaponry and highly refined intelligence in order to decisively deter and combat any proliferations of weapons across our borders into our territory, and to respond swiftly to any security situations that emerge as the country progresses. This is an absolute justification for additional resources for the security sector, as was demanded by the NIS boss during his appearance before Parliament. We call upon parliamentary committees on budget and appropriations and the committee in charge of defense and national security not to reduce the proposed allocation to NIS and other security agencies. Now more than ever, the security agencies must be adequately funded to continue safeguarding the sovereignty of Kenya, security and peace of our nation, as anticipated under Article 14 of the Constitution. Undermining these critical institutions through budgetary sabotage would only sever Will only serve the interest of those seeking to destabilize Kenya. And as it is tradition, Parliament and judiciary, their budgetary estimates are never subject to review before the National Assembly. As Bunge la Mwananchi, we are appealing to Parliament to grant the security agencies budgetary autonomy so that the amount they propose for allocation should not be subject to debate in Parliament. It should not be lowered, it should not be raised. Bunge la Mwananchi! Bunge la Mwananchi! This is the only way to ensure that the technical, operational and strategic capabilities of our security sector and agencies that operate there within is not compromised. It is the only way to ensure that their capabilities is enhanced. So as Bunge la Mwananchi, which is advocating for national security as anticipated in Article 248 of the Constitution, we demand that Parliament, through the committee chaired by Nelson Koech, not to lower the budgetary proposition that has been made by the security sector agencies. So we demand autonomy for security sector in terms of financial allocation. Bunge la Wananchi! And we demand that Parliament never subject their proposed allocation to review or any reduction. Because our neighbors, Somali, our neighbors in South Sudan, in Uganda, in Tanzania, they are facing security challenges. And they see Kenya as a safe haven where they can proliferate weapons and operate from. So if our security are not equipped with modern technology, weaponry, and well financed, and the personnel shortage addressed, we are going to be victims of the insecurities in the neighboring countries. So we support the proposition by the NIS boss, and that is the position of Bunge la Mwananchi. We are not supporting government, we are here to support the people of Kenya, because national security is a responsibility of all Kenyans. So Bunge la Mwananchi, as the spokesperson of the people of Kenya, we do not support the reduction of budgetary allocation to security sector, and that is the official position of Bunge la Mwananchi. And we are going to submit a memorandum before the National Assembly affirming this position before the budget is read in June, I think 12. So that is our official statement as far as the ongoing discourse on budget allocation is concerned. And Bunge la Mwananchi has thrown its weight fully behind the national security sector and additional allocation. Bunge la Wananchi! Bunge la Wananchi! With those few remarks, I want to invite Comrade Okoth to affirm, and I will be calling other leaders to affirm. Eventually, the chairperson will append his signature on the statement. Thank you.
Bunge la Wananchi!
Thank you very much, Comrade Bush. I myself, Julius Okoth, also a comrade, I affirm to this statement because, for one, National Intelligence Service is the backbone of this country. So we cannot joke around with the security of this country. We need more funding, and people should not be discussing about fundings that National Intelligence Services are getting, because if they're discussing it, maybe Al-Shabaab can hear about it, Tanzania, we go to all, we go these porous borders. So we don't want this other nation to know what's going on in this country. So if you deny National Intelligence Services fundings, it's like denying oxygen. So we need more support, and we're supporting Noordin Haji so that we get more funding, so that our country can be safe. Because when country is safe, let's say for example, we need intelligence-led operation. Things happen even in areas like Baringo, area where you call it that the areas which are risky. So if there's no intelligence, there's no money. Issues of bandits will continue. So we need more money, more funding, more and more funding for this, and it should not be discussed openly because it's a national security and it's a national issue. Thank you very much.
Bunge la Wananchi! Bunge la Wananchi!
Thank you very much, Comrade Okoth. I invite Comrade Okumu to affirm.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Nashukuru sana vyombo za dola kuwa mahala hapa kwa yale mambo ambayo tunataka kuzungumzia kuhusu usalama wa nchi. Mimi natamaushwa sana na jinsi kilio ambacho Mkurugenzi wa ujasusi wa nchi aliyotoa kwenye bunge. Mimi kwangu mimi naona ni kama ni mchezo, kwa sababu usalama wa nchi ni kitu ambacho hakifai kuchezewa kwa vyovyote vile. Jinsi mkurugenzi wa ujasusi alipokuwa anazungumza katika bunge, tuliona kwamba nchi hii wananchi wanachezewa kwa sababu usalama, ile kitengo ambayo kinasimamia usalama kwenye bunge hakinge ngoja mkurugenzi wa ujasusi aende akiitishe pesa. Hili ni swala ambalo linafaa kuchukuliwa kipaumbele kuliko tungoja kwamba maafa yatupate ndio tuanze kuanza kuzungumza mambo mengi. Manake tumeona hivi karibuni watu wengine waliuawa wakivua samaki, tuliona hayo, na Somalia tunaona kwa mipaka jinsi mambo yanavyotendeka. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, bunge kupitia kwa msimamizi wa kitengo cha security Bwana Koech hafai kukaa kitako na kunyamaza kwa yale malilio ambayo mkurugenzi wa usalama aliyatoa. Sisi tunashutumu sana hayo mambo kwa sababu nchi inategemea ujasusi. Bila ujasusi vitengo vingine haviwezi fanya kazi. Manake wale wanaolinda mipaka ambayo ni KDF wanategemea NSIS. Vitengo zote za security zinategemea NSIS. Iwapo NSIS haitapewa pesa za kutosha za kufanya hiyo kazi, then sisi tunaishi katika hali ya mbaya sana ambayo ni tunapeana mwanya maadui waweze kutuvamia, na baada ya kutuvamia tutaona maafa ambaye Wakenya wataanza kulalamika kwamba haya mambo kwa nini hawakusema. Mimi namshukuru sana mkurugenzi wa ujasusi kwa kutoa hayo malilio, na tunaamurisha hivi nchi ichukue hatua kali kwa kupeana mkurugenzi wa ujasusi hela ili ambaye afanye kazi yake. Haya, mkurugenzi wa ujasusi hafai kuja nje na kuanza kutoa kamsa kuhusu hela za kulinda nchi, maana hiyo ni jukumu la serikali kutoa hela. Kwa hivyo mimi pamoja na wenzangu tunasema hivi, hayo mambo yatekelezwe mara moja na mkurugenzi wa ujasusi apewe hela, ndio vitengo zingine pia ziwe na nguvu. Asanteni.
Bunge wananchi. Bunge wananchi.
Thank you very much. Now I call the chairman of Veteran Council, Comrade Ochola, to come and affirm.
Asante sana Bunge la Wananchi. Oh, asante sana kupatia nafasi kama huu kuongea juu ya usalama katika nchi yetu. Kwanza, hili swala la usalama limekuwa swala sugu kabisa katika nchi yetu kwa miaka mingi zilizopita, kwa sababu sio wakati huu sasa. Sikuwa Kenya ina uzoefu ya kwamba wakati kitu inapokuwa ndio wakati huo wanaongea juu ya hiyo, na ikishapita wanasahau. Nikumbuka kuna wakati tulizungumza kuhusu swala hili la usalama wakati karibu miaka 10 zilizopita. Mimi Ochola Ochola nilitoa maoni ya kwamba ni afadhali Kenya kama nchi ijenge ukuta along Somalia, Ethiopia border zote, na tuwe na mlango one common entrance so that any insider, any outsider who is coming inside the country to interfere with our insecurity, it will be easier to be detected because the gate with the entrance will be one and specific. In fact, after proposing that, kama maoni ya bunge la wananchi that time, after 2 months, the government of Kenya, in fact, started to I started announcement, to hear about announcement of initiating building the perimeter along the Somalia border. Then after some time, it got stopped again, stalled again. Means Kenya tuna uzoefu ya kwamba wakati kitu ambacho kitu kinapofika ndio tunaongea juu yake zaidi, na baadaye watu wao wanasahau upesi kabisa. Kwa hivyo maoni yangu ni vile tu nilitoa maoni wakati ule mwingine ya kwamba tuwe na suluhisho la kudumu. Let us build a permanent perimeter along all the boundaries katika our border, kwa sababu hawa wote wanatamani tu kuingia hapa Kenya. Watu wabaya, watu wema ndio wanaotafuta kazi ni hapa Kenya. Sasa tafadhali serikali na wabunge wetu watoe hela ili iweze kufinance mambo ya security katika nchi yetu. Na tena ubaya ni kwamba Mnapozungumza juu ya ukosefu ya hela ama juu ya ukosefu ya facilities ama equipment za kuweza kuthwart invasion ama involvement ya mambo ya insecurity katika nchi, mnasema wazi, alafu maadui pia wanasikia kwamba oh, nchi hii ina udhaifu fulani, which is a mistake. Mambo yetu hapa inayohusu usalama inatakiwa vitengo ambazo zinahusiana na usalama ziongee chini kwa chini kama nchi, isiwe exposed na hiyo wazi kwa hata maadui. Asanteni sana kwa wakati.
Bunge la wananchi. Bunge la wananchi.
Thank you very much. I invite Comrade Ganga to
Okay, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Jambo ambayo ningependa kuzungumza kidogo kuhusu mambo ya ujasusi ni kwamba ukiona director wa ujasusi amesema kwamba kuna matatizo, lazima kubaliana kwamba kuna matatizo, kwa sababu ni jambo ambayo si ya kupendeza. Iwezekani iwe kwamba umempatia kazi na amesema kwamba huyu bwana atuangalie ulinzi wa nchi yetu inakaa namna gani, na wakati ile ambaye amesema kwamba hapa kuna maharamia ama kuna majambazi, hapa kuna matatizo hii, alafu unamwambia kwamba hakuna hela. Hiyo ni jambo ambayo si ya kupendeza, kwa sababu una expect afanye kazi namna gani bila hela? Kwa hivyo jambo hiyo ambayo amesema, nina uhakika kwamba hiyo jambo ameiangalia kwa kina na ameiona. Kwa hivyo naomba tafadhali serikali ya Kenya ichukue hatua immediately ihakikishe kwamba huyu bwana wamepewa hela, wamefanya kwa kazi ile ambayo inastahili, ili Kenya iwe na ulinzi wa kutosha. La sivyo tutakuwa na matatizo, tutakuwa hakuna mtu wa kulaumu, kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa amesema. Hayo machache, wacha wenzangu waendelee kuwapatia habari. Ikiwa hapo hiyo mambo, nadhania government itachukua hatua kama itawezekana immediately. Asanteni.
Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. I invite the speaker to make a few remarks and invite the chairman.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Before the chairman concludes and formally signs this statement, my colleagues have said enough, and I want to add by saying that it is very unusual and very ashaming to see the NIS director being exposed like that, to sit before, to be subjected to exposure, to sit before a parliamentary committee to expose security matters. I think our parliament is not doing good by calling the NIS director to come and expose issues concerning security to the world. And I want to call upon the CS for Treasury, Honorable John Mbadi, because when he became the CS for Treasury, he introduced the policy of zero-based budgeting process. Zero-based budgeting process means you start every budget from zero. I want to call, as Bunge la Mwananchi, we want to call upon the CS for Treasury, and this one should go on record, that he must exempt our security sector from zero-based budgeting. Ama namna gani wenzangu? He must exempt our security sector from zero-based budgeting. Our security sector must have predictable and sustainable resources to run security. Because when you summon the NIS director to come and sit before the Budget and Appropriation Committee, when the media is beaming the process, and he is forced to say things that are sensitive in security. And that one is exposing our national security, and it is endangering the security of this country. So CS Mbadi must consider, we really support zero-based budgeting policy. But there is a sector called security, which is very sensitive. CS Mbadi must exempt that sector from the zero-based budgeting. And the president must act very quickly and handle security as a very sensitive sector. Thank you so much. I now want to invite the chairman Our national chairman, Mr. Lawrence Oyugi, activist, to come and make his final remarks, then officially sign this statement. Thank you.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Asanteni sana wanahabari, members of Bunge la Wananchi. Kwa majina naitwa Bwana Oyugi. I am the national chairman, Bunge la Wananchi Kenya. Siku ya leo ni siku ambayo wanabunge wameamua kuongea kuhusu maneno ya security yao ambaye waliona juzi ilikuwa ikidiskasiwa kule bungeni. Na wanabunge wanasema hivi, wako na maneno chache sana kwa rais wa Kenya, kwa wabunge wa Kenya, wale wanaunda sheria ya kulinda nchi. Wanabunge, kitu ya kwanza, wanatuma ombi yao kwa chairman ambaye anasimamia security, Bwana Nelson Koech, kule bungeni. Wanabunge wanasema ya kwamba Bwana Koech, maneno ya security ya nchi yetu ya Kenya is non-negotiable. Sisi wa Kenya tunasema ya kwamba hakuna kupiga hesabu na maneno ya usalama ya nchi yetu. Vile vile tunaomba wanabunge wa nchi yetu ya Kenya waweze kupitisha bajeti ya maneno ya usalama kwa njia lolote ambaye wanaweza. Sisi kama wanabunge tunasema ya kwamba wanabunge wako na nguvu ya kukata bajeti ya sekta yoyote, ikuwe ya elimu, ikuwe ya udaktari, ikuwe sekta yoyote katika hapa nchi ya Kenya. Sisi wanabunge tumekubali ikatwe ili watu wa usalama waweze kupata fedha. Vile vile sisi wanabunge tunatoa habari tukisema nchi yetu tumezingirwa na maadui. Nchi mingi katika nchi yetu ambayo wametuzingira, kuna vita. Vifaa za kisasa, vifaa kama zile za Wanaamerika wanatumia, na ndio tupate hizi vifaa, lazima wapewe hela ndio waweze kununua hizi vifaa. Kwa hivyo tunaomba bunge walipopitisha, wakiwa wanapitisha bajeti ya watu wa usalama, Wana Kenya wanataka wanunuliwe vifaa za kisasa ndio uweze kulinda boda yetu na watu wetu na kila kitu iko katika nchi yetu. Ya mwisho na sio ya mwisho, hivyo vile tunaongea bado tutaendelea kuongea. Tumesikia wale watu wameanza kuongea kuhusu maneno ya security kwa njia ambaye haieleweki. Tunawaonya sisi kama bunge la wananchi ya kwamba maneno ya security ya nchi sio maneno ya kisiasa, na mtu wa siasa yoyote ambaye wataendelea na kudiscuss maneno ya nchi bila kufikiria ni nini wanasema, naye sisi wanabunge tutachukua hatua, and we shall demand for immediate arrest of such kind of people within our nation. Last but not least, sisi kama wanabunge tutapeleka petishoni yetu kule bungeni ya kueleza misimamo yetu pamoja na wana ulinda usalama katika nchi yetu, ya kwamba tunataka pesa ya security iongezwe. Kwa hivyo tunaomba nchi tukae tukiangaliana, tukae tukiwa tunaangalia jirani yako, kwa sababu kwa wakati hii hatuna usalama ya kutosha katika nchini. Tulisikia maneno vile Director of National Intelligence Services Kenya, Bwana Nurdin Haji, vile aliongea kule bungeni, hatuna usalama ya kutosha. Naye usalama yetu, ukosefu ya usalama yetu ni ukosefu wa hela katika wale watu wanatupea ulinzi. Tunaomba rais wa hii nchi ya Kenya, vile imesemwa, upande wa security Bajeti yake ikuwe zero. Tunaomba waziri wa fedha Bwana Mbadi, maneno ya security katika nchi ya Kenya, wanabunge la wananchi wanasema isipigiwe hesabu yoyote na isiongeleshwe kwa mahali popote. Ile wanabunge wanataka kuona ni hela wamepitishwa, ile wameitisha. Kwa hayo machache nasema Mwenyezi Mungu wabariki, wabariki wana Kenya, viongozi wote, tukienda kupitisha maneno ya bill ya security ya nchi yetu. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Bunge la wananchi, Bunge la wananchi, asanteni.
Mashinani.